Hapo ataniuliza kwa nini Wakenya huibiwa rahisi. Juu Wakenya huwa wajinga. Unaona katoto hapa kamekuja hapa na printed money ati sasa ni CBK. You can see this is just prop money. Lakini ingia comment section ndio uweze kuona kwa nini watu wazima wanaibiwa na tutoto kama utu. Hebu tuende comment section ati kanaitwa sijui trader what. Ati better, huh? Kuna mwenye amejua hii trade na aka withdraw. Sisi follow. Kuna mwenye amejua hii trade aka withdraw sisi followers. Please show me this way of trading. Mungu anakuona. Nisaidie na 500. Look at them beggars. Look at beggars. Ukiuza kibwenye, kibwenye kose market, unakuja ku eh? Aki hajanitumia ya capital. Unaona utu? Watu wazima wanadanganywa na mtoto. You see? This is why Wakenya huibiwa. Me, I want to know how to trade, imagine. Bro, capital, but vile hii kitu imenionyesha, uto ndio tule tumeibiwa. Ukiingia comment section ndio uta understand. Mna apply student loans za USA. Keep winning mkuu, that's my mentor. Kitu yenye hujui hizi ni accounts zake. Unisaidie na 1K please. Nifunze. Skills with no capital. Nakuanga na classes bro, wajinga. Nitumie 500. Hey brother. Guys, binary is real. Unaona, utu tujinga eh? Utu tujinga ndio utu huibiwa. Kazi tu ni kijana avae tu vizuri, akuja kwa mitandao na printed money, aonyeshe ako na pesa. So, what will Kenyans do? They'll start simping. Oh, show me, bro, kuzo, bro. Angalia. Angalia. So, njaa ya Wakenya, unaona hata mtu mzima tu hapo Wamboi official. Wacha tuwaibishe. Si unaona ule mtu mzima? Ule mtu tu mzima. Anyway, ni venye labda nywele na hata. Ati alienda na $5 kafika 10K boom. Ndio mtaendelea tu kuibiwa. Bro, nisaidie namba yako. I want to talk business with you. Kuwa my mentor. Nadai kuenjoy this binary. Naangalia tu jinga nacheka tu. Anyway, kijana, wewe endelea kuosha wapumbavu, sawa? I don't know what is your name. Mimi kitu nitakwambia ni endelea kuosha wajinga mpaka wamee akili, sawa? Wewe endelea tu kuosha wajinga hadi wamee akili mtaa. Sawa bro? Because no matter how much you will tell Kenyans, okay? No matter how much you will warn Kenyans, they will still what? They will still go looking for this boy. Bro, bro ni show. Bro nisaidie na so mbili. Bro, show me the way. Master, show me. Master. This is a scammer. This is a con man. Unaelewa? Na ukiangalia huyu con man anakaa to the same place nani anafanyaga vipindi? Unaona? Same place Onyango Tate hufanya not Onyango Tate, Chuka KP hufanya vipindi. Unaona? So wewe wafuate, watanisaidia na pesa. Watanipea pesa. Mtu ako na pesa kwa hapa kuonyesha ndio hii pesa kujeni mtrade. Nyinyi wajinga aje? Nyinyi wajinga aje? Uko na pesa lakini unakuja kutushow tukuje tuone vile tuta trade, eh? Let me tell you something. If you want to make money, trust me. If you really want to make money, avoid these things. You see these things? Avoid them as much as you can. And if you want to lose money, continue following these as your mentors. Sawa? Mtaoshwa mpaka mshike adabu. Anyway, kijana, do what you do best. Osha wao, acha kwanza nimwambie. Osha mpaka wang'are.
Mwambie awaoshe mpaka wang'ara. Hata hiyo video yake ya mwisho. Hiyo hata nilimwambia hakuna mtu anapeana do. This guy was giving out 500 to people in his life. Na anatumia sijui BetaBinary na nina hakuna sehemu tu kama ya Chuka Kenyan Prince ya kukonwa si. Siliwaambia Chuka Kenyan Prince atakuwa replaced anyway. It's up to you guys. You can either choose to listen or go send your money. Muta trade kabisa, mutengeleze pesa. The only thing yeye ndiye atakuwa na shine. Wewe utakuanga hapo comment section ukilia, oh nilichochwa, oh nilinyang'anywa, oh nikafanywa, oh sijui nini, eh, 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 eh. Na hiyo uchumi, kuna ng'ombe kwa mahali naamini kuna mtu atamtumia 500. Hakuna 500 inatumwa pale. Wale watu wote wanatumia 500 ni namba zake. Inatumwa inarudi kwa account, inatumwa inarudi kwa account. Wewe mpumbavu hapo, show me the way master, show me the way. Mnaenda DM, DM mnachapwa moja safi na unablokiwa. Tumieni akili wa Kenya, sawa? Watu tutafute pesa. Shortcut hakuna. Either way, kazi yangu ni kuwachanua, kuchoose ni wewe. Unaweza choose kusikia, unaweza choose kutosikia. So this guy called himself a trader, sijui Zemvugan, walai, unaona ameweka hapo kilink kia sijui BetaBinary. Ameweka hapo kilink hapo. Mbona haitaki kuclick? Imekataa kufungua. Hiyo malink yao hiyo. Hiyo malink ndio mnaambiwa BetaBinary. Wewe ndio pocket yako itakuwa better, itakuwa buttered hata utaamini. So anytime you see these young boys coming up, these are just small programmers using AI to program these sites, and then they link it to their pay bill, and then they create their account, their site to simulate like as if you're trading. You see like you're entering real trades. But the thing is this, you're not making any money. That is just a simulation. So what happens is they will take your money, your $5, your $10, your $20 all together. Then they can be paying rent as long as you continue trading, hoping that you're going to make money. Okay? Yep. So it's up to you guys. You can either choose to believe or choose to denounce. Eh? Lakini ukiona mtu anafanya video na nguo moja siku kama zote, in a day ago, 2 days ago, 2 days ago, mtu anafanya video kama moja na nguo 4 days ago, eh? 3 days ago, mtu anarudia manguo, anapiga nazo video, anapiga kipindi hapo moja safi, alafu pumbavu hii unakuja hapo unasema, nani alinigonga? Kijana ni mwizi wa BetaPay alinigonga. We gongwa tu. Eh? You better run. But juu hamna akili, eh? Mtaenda tu huko. Sawa, ujilaumu tu. Ujilaumu. Mimi nishawaonyesha ukweli, it's up to you.